Kimsingi suala la kipaumbele kwenye jimbo la Kiwani ambalo mi binafsi nagombea, kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaendelea kudumisha amani na utulivu. Hichi ndio kipaumbele cha kwanza kabisa. Lakini la pili, suala la vipaumbele kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, utaratibu wetu wa ilani mwaka huu tumeugawanya kwa mikoa. Kiacha ile ilani kuu, lakini pia kuna ilani ambayo imetafsiriwa kwa kila mkoa. Na Kiwani ni sehemu ya mkoa wa Kusini, sehemu ya wilaya ya Mkoani. Lakini yako mambo mahsusi ambayo yameguswa, lakini kimsingi yako mambo ambayo tunapaswa kama nikiwa mwakilishi wa jimbo la Kiwani, wananchi nikipata ridhaa yao, nitahakikisha jambo la kwanza ukiacha lile la amani, basi swala zima la elimu kwa vijana wote wa Kiwani. Lakini la pili, suala la huduma mbalimbali, suala za huduma na afya na huduma zote za kijamii ambazo kwa ujumla yataweza kuleta ustawi bora kwa wananchi wa Kiwani. Lakini la tatu, suala la mashirikiano baina ya wananchi wote. Naelewa leo nimeomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi wakinipa ridhaa, mimi nitakuwa wa watu wote. Kwa hiyo nakuhakikishieni kwamba nitatenda haki kwa watu wote, lakini nitawahudumia watu wote bila ya kujali itikadi zao, rangi zao wala vyama vyao. Wajibu wangu nitautekeleza ipasavyo kuhakikisha wananchi wa jimbo la Kiwani wanaendelea kupata manufaa zaidi. Wito wangu kwa wanasiasa wenzangu, tuendelee kudumisha amani, kwani bila ya amani hakuna maendeleo, lakini tukiwa na amani tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Naamini wananchi wa Zanzibar tumeona mambo makubwa ambayo yamefanywa na serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini malengo yanayofuata kwa kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya 8, naamini Chama cha Mapinduzi kitashinda, lakini naamini pia kuna mambo makubwa zaidi ambayo yataendelea kuwanufaisha Wazanzibari wakiwemo wananchi wa jimbo la Kiwani.